Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV? Bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na mwanadada mrembo, moja kati ya wanadada ambao wana trend kweli kweli hapa town. Huyu hapa si mwingine bali ni Kajala Frida Masanja. Bwana Kajala, kuna vitu vingi sana vimeanza kutokea huko mitandaoni, na moja kati ya vitu ambavyo leo ameshtua watu ni kutokana na majibu ambayo siku hizi amekuwa akiwajibu watu tofauti tofauti katika mitandao ya kijamii kutokana na way we mwenyewe au wao wanavyomzungumzia. Yani ni kwamba Kajala bwana siku hizi amekuwa ni mtu wa titi for tati, face to face, bando to bando. Yani ukimjibu, ukimsema vibaya anakuja na kujibu pale pale on the spot, kitu ambacho alikuwaga hana kabisa huko zamani, lakini sasa hivi mambo yamekuwa hivyo. Na kuna vitu ambavyo vimetokea hivi karibuni bwana, ilikuwa ni birthday ya rafiki yake wa karibu sana. Tunafahamu kwamba Kajala bwana ana urafiki wa karibu mno na Lamata. Nadhani unamfahamu Lamata, ni mmoja kati ya madirector wakubwa sana wa series nzito ambazo zinafanya vizuri hapa Tanzania. Huyu dada ana ubunifu wa hali ya juu na ametengeneza jina lake kwa kutokana na ubora wa kazi zake ambazo amekuwa akizifanya. Sasa Lamata bwana ana urafiki, ni rafiki wa Kajala kwa muda mrefu mno, ni miaka sasa hivi imepita na tumekuwa tukiwaona pamoja, na hata katika birthday ya Lamata jana ni kwamba Kajala alikuwepo. Kajala alikuwa aliplay party kubwa sana katika birthday ya Lamata. Moment ambazo zilionekana zaidi, ambazo zilishine zaidi katika birthday hiyo ikiwemo ni kwamba Kajala alikuwa pale na ex boyfriend wake, yani moja kati ya watu ambao alishawahi kuwa nao katika mahusiano. Lakini kabla tujafika mbali, nataka nikukumbushe tu hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi, yani ili uwe unapata habari ambazo zinazo trend katika mitandao kwa uchambuzi kama huu wa hali ya juu. Hakikisha tunakuwa karibu na channel yetu kwa kusubscribe ili usiwe unapitwa na kila update ambayo tunakuletea hapa hapa Trend TV. Sasa tukirudi kwenye topic ni kwamba moja kati ya mambo ambayo yalitrend kupitia birthday hiyo ya Lamata ni kwamba Kajala alikuwepo pale na ex boyfriend wake ambaye si mwingine bali ni Quick Rocka, na tunafahamu kwamba Quick Rocka bwana ni moja kati ya crew member wa Lamata Production, kwamba ni moja kati ya watu ambao wanaigiza katika series za Lamata. So Quick Rocka yuko karibu na Lamata, kwa hiyo obviously moja kwa moja inafanya pia awe karibu pia na Kajala. Kwa hiyo katika birthday party ya Lamata, Quick Rocka naye pia alikuwepo, lakini inakumbukwa pia katika history ni kwamba walishawahi kuaga wapenzi hawa wawili. So uwepo wa hawa watu katika hiyo party pia umemake headline, watu wamezungumza sana huko mitandaoni, video zimesambaa sana, lakini pia vile vile tumemwona Kajala akiwa amevaa wigi, kitu ambacho huaga hafanyi mara kwa mara. Tunafahamu kwamba Kajala yeye ni mtu wa kunyoa low cut, nini bleach, hivyo ndo vitu vyake, lakini siku ya jana alivaa wigi, na by the way kusema tu ule ukweli ni kwamba alipendeza bwana, binti huyu au mama huyu alipendeza kweli kweli. Lakini kitu kingine ambacho tulikiona ni kwamba Kajala bwana ni mtu wa dini sasa hivi, anaonekana mtu wa dini kweli kweli. Nadhani pia hata Lamata naye pia yuko hivyo, kwa sababu Kajala alikuwa anaongea pale, alikuwa anasali nini, anazungumza mema, ukaribu, jinsi walivyokuwa karibu yeye na Lamata. Alikuwa analia sana, alikuwa very emotional, kitu ambacho ikamfanya hata Lamata naye pia akawa very emotional naye pia mpaka akamkumbatia Kajala na vitu vingine kama hivyo. So ni moment ambazo zimetokea. Kwa hiyo hata hapa pia Garabi, moja kati ya watu pia ambao pia ni waigizaji wa sherehe wa sehemu wa hiyo series za huyu Lamata, na pia alikuwepo katika ile tukio, akaandika pale happening Lamata Leah's birthday dinner hosted by Kajala, ila mashosti wanajua kulia hawa waone kama watoto. Umeona eh? Amesema hivyo. Huyo ni Garabi, amesema kwamba hii ilikuwa ni birthday dinner ya Lamata na host wa hii birthday alikuwa ni Kajala, ndiye mwandaaji wa hii birthday, na pia vile vile hawa ni marafiki na wanapenda kweli kweli kulia kwa sababu walikuwa wakionekana hapo wakiwa wanalia. Sasa tukirudi katika page, katika issue ya Quick Rocka ni kwamba Quick Rocka bwana alikuwa anamlisha Kajala keki bwana. Wabongo bwana ile wamepita nayo ile, ukizingatia kama nilivyokuambia hapo awali kwamba wawili hawa bwana wana history together, yani walishawahi kuaga wapenzi huko zamani. Kwa hiyo ukaribu wao kidogo na wenyewe pia umemake headline. Kwa mfano kuna page hapa wameandika kwamba okay, Paula amemposti mama yake na aliyewahi kuwa mpenzi wake, yani mpenzi wa Kajala enzi hizo Quick Rocka, na caption ya dada na caption ya dada na kaka. Umeona, Paula ndiye aliyeposti hiyo video huko Snapchat kama sikosei, hii ni Snapchat ya, hii ni Snapchat bwana. Paula bwana ameposti hiyo video afa akaandika pale caption kwamba kaka na dada, afa akaweka pale emoji ya kucheka na makopa kopa mengi. Umeona eh?
So hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa. Lakini pia vile vile page nyingine pia ameripoti hiyo, huyu hapa Juma Lokole naye pia ameposti hiyo, alafu akasema kwamba bwana mara o akivaa wigi ya pendezi, haya sasa amevaa sasa mseme na hapo, wameandika hivyo. Unaona? Lakini pia vile vile hapa wakaja tena wakaandika kwamba bwana ila Kapaula hakana aibu nyie. Mama yupo na mpenzi wake aliyemjunjua zamani, alafu kenyewe kanasema kaka na dada, au akajui kama hawa walishawahi kuaga pamoja. Umeona eh? So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Lakini pia vile vile inavyosemekana ni kwamba katika birthday hiyo bwana, katika birthday hiyo ya Lamata ambayo alihosti KAJALA, yani KAJALA ndo alikuwa mwandaaji wa hiyo birthday party au birthday dinner party ya Lamata, ni kwamba inasemekana kwamba KAJALA alitoa zawadi nyingi sana kwa Lamata. Umeona eh? KAJALA alitoa zawadi nyingi sana kwa Lamata. Na ndo hapa sasa tunakuja katika ile point ambayo nilikuwa nakwambia tokea mwanzoni mwa video kwamba KAJALA amekuwa na tabia ya kukujibu. Yani ukimzungumzia vibaya anakujibu pale pale on the spot, akulezii damu. Bwana siku hizi amewachoka kidogo wabongo, maana wamekuwa kama vile wanamzoea, wanamsumbua sumbua, wanamzungumziaga vibaya alafu yalikuwaga hawajibu, lakini this time around ameamua awe anawapa madongo pale pale back to back. Sasa hapa bwana kuna jamaa ameposti ile party, zile event au matukio ambayo yametokea katika ile party, alafu akasema kwamba KAJALA amwagia minoti rafiki yake Lamata, wakisherehekea siku yake ya kuzaliwa. Umeona bwana eh? Kuna hilo tukio hapo lilitokea kwamba KAJALA bwana alikuwa anamwagia minoti rafiki yake huyo KAJALA alikuwa anamwagia minoti rafiki yake huyo Lamata wakiwa wanasherehekea siku yake Lamata huyu ya kuzaliwa, kitu ambacho KAJALA mwenyewe amechukizwa nacho. Umeona eh? Kutokana na kwamba huyu jamaa kuishia hapo, akaendelea hapa chini kusema kwamba, nataka nikwambie hapa, akaendelea hapa chini kusema hivi kwamba kwani Mama Pau anafanya kazi gani jamani? Umeona eh? Ameuliza hivyo kwamba je, huyu Mama Pau, yani huyu KAJALA anafanya kazi gani mpaka anakuwa na uwezo wa kumwaga minoti kiasi hiki katika swala zima tu la kusherehekea siku yake ya kuzaliwa. Sasa hapo ndipo KAJALA alipokuja kumjibu huyu jamaa, ambapo KAJALA yeye akaja akajibu hivi kwamba najiuza, hongera baba, alafu kaka emoji fulani vile ya dharau. Umeona eh? Najiuza, hongera baba, alafu kaka emoji ya dharau. Umeona eh? So hicho ndo kitu ambacho kimetokea, ni kwamba baada ya huyu jamaa kusema kwamba KAJALA amwagia minoti rafiki yake Lamata wakisherehekea siku yake ya kuzaliwa, kwani Mama Pau anafanya kazi gani jamani? Ameuliza hivyo, KAJALA akaja akajibu pale najiuza, hongera baba, alafu akaweka pale emoji kama ya dharau. So hicho ndo kitu ambacho kimetokea bwana. KAJALA amekuja kudondosha jibu pale pale back to back, na watu wamebaki tu mdomo wazi, bwana. Haya bwana, so hivyo ndivyo ilivyotokea. Lakini kuna watu hapa wamekuja kuweka maoni yao. Kwa mfano, kuna mtu hapa amekuja ameandika kwamba dai bwana, hili mama lina mavokabulary kweli, Konde alikuwa anayapatia. Okay, kwa mtu mwingine akasema bwana, kiukweli kataja kazi yake kweli, ila katuficha location tu. Kuna mtu mwingine anasema kwamba nayo hiyo ni kazi na watu wanaishi kama kawaida. So hivyo ndio vitu ambavyo vimetokea. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay, na pia vile vile subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.